Akishalikumbuka agano lake, haijalishi unakutana na nini, ataruhusu iwe. I don't know if I'm talking to somebody here. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu ujue sana kwa Mungu atafanya agano na baba yako na atashughulikia maisha yako kupitia baba yako wa kiroho. Sasa zingatia vitu vifuatavyo. Zingatia, andika pale juu namna ya kuzingatia au vitu vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, usiende wala kuishi na baba wa kiroho kimazoea. Usiende wala usiishi na baba wa kiroho kimazoea. Kuna hatari kubwa ya kuishi na huyo baba kimazoea. Ni rahisi kupata laana, ni rahisi kutokufanikiwa. Nenda kitabu kile cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35. Marko sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 35 na kuendelea.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
Na siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, sipendi watu kuona wanatoka toka nje, wala watu kutokutulia, mnanivuruga. Na go ahead. Akawaambia,
na tuvuke mpaka ng'ambo.
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo.
na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye.
Na
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
mawimbi yakakipiga chombo,
mawimbi yakakipiga chombo,
hata kikaanza kujaa maji.
kikaanza, sema kikaanza kujaa maji. Sema, fuatisha maneno, sema kikaanza kujaa maji. Sasa nikazie mimi hapa macho kidogo. Kila mtu alikazie mimi macho. Biblia inasema Yesu akawaambia sasa tuvuke tuende wapi? Ng'ambo. Wakakubali kuvuka wapi? Ng'ambo. Lakini walikubali kuvuka ng'ambo wakiwa wamemzoea. Hilo ndilo tatizo walilokuwa nalo. Okay, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Nikazie macho hapa, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Tunafahamu Yesu na wanafunzi walikutana wapi? Jana nilipita kidogo. Walikuwa hawana undugu. Walikutana. Ni siku ambayo wanafunzi walikuwa wanavua samaki, si ndio? Mambo yakagoma. Siku hiyo Yesu akafika akawaambia, ise, naweza kutumia chombo chenu? Wakasema ndio. Akatumia kile chombo kuhubiria. In return, kuwarudishia kwa sababu walitoa. Akawaambia, sasa twendeni mkavue samaki, ikiwa ni mchana, sio usiku. Na nisikilize vizuri, itakusaidia. Wakakubali kwenda kuvua. Jana nilikupa picha nikasema haina maana kwamba walikubali, waliamini kwamba wangepata nini? Samaki. Hawakuwa na imani hiyo, hata Biblia inathibitisha, kwa sababu wao walikuwa ni wavuvi maarufu na wanajua samaki wanapatikana usiku, sio mchana. Kwa hiyo anapowaambia twendeni mkavue mchana, ndani yao hawakumuelewa, ila walikuwa na habari zake kwamba ni mtu mmoja anayetenda maajabu ajabu na miujiza miujiza. Kwa hiyo walikubali wakihisi ndani yao yawezekana huyu jamaa atatenda muujiza, lakini yawezekana walikuwa wamemtegea kwamba huyu analeta mazoea ya unabii wake, anafikiri samaki watapatikana mchana. Na kwa sababu hatujui sisi wavuvi wengi wanakuwaga na tabia mbaya. Geukia mwenzio mwambie, ayu mvuvi? Mtikise, mtikise hata kama hataki, mwambie ayu mvuvi? Wavuvi wengi tabia zao ni mbaya. Wavuvi Wengi hawawagi na malengo na maisha. Wavuvi wengi hawanaga misimamo. Ukiwa kanisani ukawa na tabia ya wavuvi, kuisha habari yako. Ndio maana Biblia inasema akawaambia twende, wakatambia twende mkavue. Wakaenda naye wakakaa kwenye chombo. Bila shaka hapa Petro angemuita mdogo wake Yakobo, ambia Yakobo njoo. Sasa mimi sikuwepo, lakini nafikiri cha kwanza Petro angembonyeza Yakobo, njoo bwana mdogo. Yakobo hata kama hatukuwepo lazima angecheka kidogo. Unajua kwa nini angecheka? Yesu hajawahi vua samaki, alafu anawaambia twende mkavue samaki mchana. Unajisikiaje? Okay, ngoja nitumie mfano huu kidogo. Hebu niangalie wafanyakazi, inueni mikono juu. Kama wewe ni mfanyakazi, inua mkono. Sasa utakuwa bwege. Yaani mfanyakazi alafu utakuinua mkono. Yaani ujue sasa hii haya ni mapepo. Asante. Shusheni mikono yenu. Wafanyabiashara mikono juu. Inueni mikono juu wafanyabiashara. Shusha. Wakulima. Wakulima inua mikono. Asante. Si nisemeje wengine? Okay, mnajua wenyewe mnafanya nini. Haleluya. Haya, mfanyakazi, mkulima na mfanyabiashara. Ili ulime vizuri shamba lako inabidi uende kulima saa ngapi? Asubuhi, si ndio? Hivi kwenye jamii yenu ambaye anaendaga kulima usiku kuanzia saa 9 huwa mnamchukuliaje? Mwamshe huyo analala, mwambie amka. Haya, hivi mfanyakazi tukikuona saa 2 usiku ndo naoga unajiandaa kwenda kazini. Uko busy kabisa, unaoga, unaweka na unaambia kuna kazi kule nataka niwahi niweke na mafaili vizuri saa 2 usiku. Inaenda saa 3. Kuna mtu atakuelewa? Kwanza tutaamini wewe ni mshirikina. Kwa hiyo nataka uelewe, sio kwamba walimuelewa Yesu anapowaambia twende tukavue samaki mchana. Mitazamo yao walianza kumfikiria vibaya. Wengine walimuona huyu kachanganyikiwa. Wengine wakasema wacha twende ili tuone anapoaibika. Walipofika pale, angalia, Biblia inasema wakashusha nyavu zao sawa sawa na Bwana alivyoagiza. Waliposhusha nyavu, samaki wakajaa kwenye majarife yao. Unanielewa? Tikisa mwanzo mwambie unaelewa. Zilipojaa zile samaki wakatoa, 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 wakatoa. Yesu akamwambia sasa inatosha. Petro anamwambia mwenzake ongeza bidii. Anatoa wale samaki, ndani ya moyo wake ana hofu. Ndani ya moyo wake imani imekuwa. Ndani ya akili, akili imebadilika kwamba nilifikiri niko na mtu wa kawaida. Nilifikiri niko na kibaka, kumbe huyu sio kibaka. Alipomaliza kaziweka samaki ziko pale, anayaona maisha yanakwenda kuwa, si ndio? Licha ya maisha pia akili inamwambia huyu jamaa uliyekaa naye sio wa kawaida. Cha tatu, anza kujipendekeza huyu jamaa ukae naye vizuri. So kama leo imelipa, kesho ikigoma, huyu jamaa ukiona mahusiano naye vizuri, utamtafuta na mambo yatalipa. Naongea na watu wanaelewa hapa anachokifundisha. Ndipo akamwambia Bwana, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Wakati wanaenda kule hakujiona kwamba ni mwenye dhambi, alijiona yeye anafaa, alijiona yeye anastahili, alijiona yeye ana uwezo. Ndio maana hakumwambia Bwana, huwezi kwenda na mimi kuvua, mimi ni mwenye dhambi. Alimwambia twende, akasema twende tuone kama mchana zitapatikana, twende. Zimepatikana, anasema Ise, tafadhali ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Maana yake wakati wanaenda mara ya kwanza, alienda kwa mazoea, alienda akijua ni binadamu mwenzao, alienda akiona huyu ni wa kawaida. Kumbe yule aliyeongozana naye ni baba yake. Nilisema juzi, maana ya baba, tafsiri ya neno baba maana yake ni chanzo cha kila Alienda baharini akiwa ameongozana na aliye chanzo. Huna samaki, unataka kupata samaki, tafuta aliye chanzo chako. Yeye atakuwa ni chanzo cha samaki kupatikana. Haleluya. Huna biashara, unataka uwe na biashara, tafuta aliye chanzo. Ukikaa naye, chanzo cha biashara kitaonekana katika jina la Yesu. Na hii wiki chanzo cha maisha yako ikaonekane katika jina la Yesu. Mwambie mwenzio, mimi sio mtu wa bure bure hivi hivi nilivyo. Ninajua kukaa na Baba na ninahitaji nikae na Baba. You understand what I'm teaching you? Hallelujah. Hallelujah. Maana yake usikae na baba yako kimazoea. Utachelewa kupokea majibu yako au utakosa kabisa. Hello? Jifunze kujua huyu unayekaa naye ni nani. Na kama yeye ni nani, jifunze namna ya kuchukua baraka zako ndani ya baba yako. Ngoja niweke zege litakalowasaidia watu wengi. Usiende kwa mazoea, ni pointi nyingine. Lakini jifunze kuchukua majibu au baraka zako ndani ya baba. Ni pointi nyingine. Unaweza ukafanikiwa kufahamiana na baba. Unaweza ukakaa naye baba. Na kama nakumbuka kule mwanzo wakati napita kwenye pointi nikasema baba yako anaweza kuwa chanzo kulingana na utakavyoishi naye, kulingana na utakavyomsema, kulingana na utakavyoachana naye. A lot of things. Kuna vitu vingi.